Siasa ya Kenya lazima tuangalie vile siasa ya Kenya naendeshwa. Nataka niambie nyinyi wa Masai ya kwamba nimesikia ya kwamba sasa tuna deputy president hapa, atakuwa president hapa. Mnataka kufuata kwenda Kibera kwenda kutafuta president? Sisi tusimame na huyu na tufanye kazi na huyu. Hatuwezi kwenda kusukumana na wale watu ya Kibera. Mnasikia? Mambo ya mawe hatuwezi sisi. Sisi Wamasai ni watu ya amani, tunajua amani ni amani, tukae kwa amani, tusiende kwa mawe. Jambo la pili, wale watu ambayo wamesanyika kule Nairobi, ambayo nasemekana mtoto ya minister, mtoto ya president na nani na nani wamesanyika kwa sababu wataki mtu ya kiwango ya chini kwa president. Wanazuia deputy president asiwe president kwa sababu amesaliwa na mzee ya shamba. Na unajua huyu akifanyiwa hivyo, hata nyinyi wale wenu ambayo mtasaa watafanyiwe vile vile. Mimi naomba nyinyi ya kwamba leo tukatae mambo ya dhuluma ya kusemekana ya kwamba lazima mtoto yule ambaye amelelewa State House ndiye atakuwa president. Leo tunataka yule alilelewa katika shamba na alitembea bila viatu iwe pamoja na sisi. Na tusirudi nyuma, tusimame kikamilifu.
Jana nimesikia watu wengine wameitwa wakaambiwa wasikanyange hii mkutano yako, wakaambiwa utanyang'anywa hata mpaka bodyguard. Naibu wa Rais, sisi si watu wa kutishwa, ati unaitwa ofisi ati usiende hapa ama usiende pale. Naibu wa Rais, hizo vitisho ni za zamani. Pale tunaelekea ndio iko karibu kushinda pale tumetoka, ama si hiyo? Kwani election ni miezi ngapi? Alafu unatishwa saa ile karibu unaona.
Jana tulipatiwa vitisho ya kwamba kutakuwa na shida, but you had refused to buy the fear and intimidation. Asanteni, ninajua hii safari ya kwenda si rahisi, kutakuwa na matatizo na vitisho, lakini mumekataa. For record, Mheshimiwa Ng'eno, sisi si wageni Kilgoris, na hii wananchi si wageni Kilgoris. Anayaketi lomon enakop emirata lomon Kilgoris, kwa hivyo hakuna mgeni. Kwa hivyo nataka kusema Your Excellency, karibu, na nataka pia kuchukua nafasi kutaka kusema asanteni watu wa Kilgoris kwa kuendelea kuombea naibu wa rais maombi, kwa sababu mnajua safari si rahisi, lakini kwa sababu ya maombi yenu na Wakenya wengine, Mungu ameendelea kumsaidia na ndiye maana amefika umbali huu. Kwa hivyo, naibu wa rais, wananchi wanasema wako na wewe.
Kuna registration inaendelea ya IEBC. Vijana wetu ambao hawana voters cards, tafadhali mjitokeze mufanye registration ya IEBC. Hiyo inaendelea kuanzia jana, muendelee na hiyo. Ikifika maneno ya siasa katika chama cha UDA, pia tunasema ni chama cha uwazi, chama cha kila mtu ambaye anataka kuingia UDA. Kama kuna mtu anafanya gatekeeping ya UDA, unajua Your Excellency, sisi ambao wanawania kiti ya governor, mimi nikiwemo na hawa wengine, we have accepted to be subjected to competitive nominations. Mimi nimekubali kufanya competitive nominations. Na ikiwa tunasema sisi ni watu wa naibu rais, hatutaki gatekeepers wa UDA. Chama imefunguliwa, kila mtu aingie. Sisi magavana tuko hapa na tunaenda nominations.
Vijana wa Kenya wanataka nafasi ya ajira, wanataka nafasi ya biashara, Wanataka nafasi ya wawe wakulima na wafugaji na wawe na pesa mfukoni. Ama namna gani, ndugu zangu? Tunakubaliana? Ndio mimi nataka niseme hivi. We must have new priorities in the politics of Kenya. It cannot continue to be about the leaders. It is time that it became about ordinary citizens. It cannot continue to be about changing the constitution. It has to begin to be about changing our economy. It cannot continue to be about positions and power sharing. It has to begin to be about jobs for ordinary young people and about empowerment of every business, including our farmers and our cattle keepers. Tunaelewana marafiki zangu? Tuko pamoja?
Mambo ya UDA, hiyo ndio chama tunasimamia, sio hapa Kilgoris peke yake, hata pande ile ya Narok. Na sisi tuko ndani ya UDA mia kwa mia. Pengine watu wengine napiga piga mdomo tu kusema ama yuko watu wengine naenda. Usibabaike. Wanaume watakuja kukanyangana kwa ile kiti mlisema. Na ni mzuri sana. Hawa watu wanatafuta viti. Nani bado ingia uongozi? Kama ni mambo ya wabunge, nani hapana iko record ya kazi yake? Si hata mna Google tu CDF, huyu alipeleka namna gani? Huyu alipeleka namna gani? Huyu ni namba ngapi? Si unaanza kueliminate watu hapo. Halafu Mheshimiwa Soipan, mnajua pia ile kazi amefanya. Nataka tu kuambia hao watu hakuna kiti ya kupewa mpaka mkanyangane.
Tunaunda serikali mwaka ujao, na hiyo serikali tunataka iwe ni serikali yenye iko na mpango, yenye iko na sera, yenye iko na agenda ya kupeleka mambo ya wananchi wote mbele. Hatutaki kuunda serikali ya fitina ama kitendawili ama tibim. Hapana, tunataka kuunda serikali iko na plan, iko na agenda, iko na mpango ya maendeleo ya kupeleka Kenya mbele. Na ndio tumesema safari hii hatutaki kuambiwa mambo ya viongozi peke yao. Lazima tuanze kuongea mambo ya mwananchi wa kawaida. Hatutaki kuambiwa vile katiba itabadilishwa ndio kuwe na vyeo na mamlaka ya viongozi. Hapana, tunataka vile kuambiwa vile uchumi itabadilishwa ndio mwenye hana kazi apate kazi, mwenye biashara yake ni kidogo ainuke. Wakulima wengi wanaohangaika hawana soko ya sawasawa ya mazao yao na ng'ombe yao wapate soko ya sawasawa. Tukiondoa cartel, tuondoe brokers, tuondoe monopoly, ndio pia na wao wakuwe na pesa mfukoni. Tunaelewana watu wa Narok? So nataka tukubaliane kabisa, na ndio mnasikia tunasema mambo ni bottom up, yaani tunaanzia pale chini. Pale chini ndio vijana wetu mamilioni. Vijana muko? Maona sijasikia vijana, sauti ya vijana wa Narok. Vijana muko? Mnanisikia?
Kwa sababu ya hiyo ujasiri wangu yenye huwa mimi nasemanga mimi ni mjasiri, ndio manake nimekuja bamba tu bamba kuchukua hii mic ili kutangaza msimamo yangu mchana ya Mungu. Mrs. Yangai, mimi Bwana Seitai amesema kwamba alikuwa anakumbuka nikiwa zamani chairman ya ODM, lakini sio hivyo. Mimi nimekuwa organizing secretary wa ODM kwa hii miaka yote mpaka juzi. Mrs. Yangai. Sasa siku ya leo nilikuwa nimeeleza watu ambayo tumekuja na wao kwamba Mimi sio mtu mdogo mwenye ninaweza kudefect tu na kusema ati naenda kwa Ruto. Mimi nikikuja kwa Ruto lazima dunia na Kenya mzima ijue kwamba nimedefect na mimi ni mtu wa UDA na sitetemeki na sijakuja peke yangu, na nisifu jina la Mungu kwa sababu wakati Mheshimiwa Ruto alikuweko ODM, haki ya Mungu ni baadhi ya watu ambaye amenifanya mimi niingie ODM. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Ruto akipata tu nafasi kidogo, at least anafanya jambo yenye inagusa mwananchi ya kawaida.